Kuna wanawake ambao waliolewa na wanamume kwa sababu ya pesa zao, wakadhani ya kuwa wakiolewa nao ndio watapata furaha ya kudumu kwenye maisha yao, lakini wanajuta, wanatamani warejee katika ule umaskini waliokuwa nao, almuhimu furaha yao irejee. Maisha haya yana siri nyingi, na ili uyaelewe maisha ni lazima urejee kwa yule ambaye aliyetuwekea haya maisha. Aliyetuwekea haya maisha ni Mola wetu, aliyetuumba sisi ni Mola wetu. Sasa wewe ukijifanya huko mjuaji utapata shida sana, utaishi kwa tabu, utaishi upo unahangaika na utakufa upo kwenye mahangaiko. Kuna watu ambao mnawaona wanakufa ni matajiri, lakini wanakufa bado wangaliki wanahangaika. Alitafutaga miaka yote akadhania kuwa akipata ndio atakuwa anapata furaha ya kudumu, furaha ataishi vizuri kwa amani, lakini baada ya kupata akaendelea pia vile vile kuteseka na akaendelea kuona kwa au bado sijaeneza kiwango cha kupata furaha, acha nitafute nyongeza. Mtu yuko na mabilioni na mabilioni ya pesa, lakini bado angaliki ni kwenye shida, matatizo, bado anaona kuwa saada, furaha ya dunia iko wapi? Yaani mpaka mtu anakuwa, kuna wakati mwingine mtu unakuwa chakula unacho, sijui kipandwa unacho, kila kitu, nyumba, sijui nini, kadha wa kadha, uko na milioni 500 kwenye akaunti, unajua hapa hata nikiumwa sina shida na kadhalika. Lakini wakati mwingine sasa unaikasa dunia iko wapi sasa? Yani furaha iko wapi? Allah atusalimishe kwa kweli.